Kevin Cash yuko na Jaiva.
Oh yeah.
Mashine hiyo hapo inapatikana YouTube sasa hivi na kwenye digital platform zote unazojua wewe za kuweza kupakua miziki. Hivi kwa nini inaitwa kupakua? Bado si wewe si unatoka Mbeya wewe? Kwa nini inaitwa kupakua?
Eh?
Kwa nini inaitwa kupakua?
Kupakua si ni sehemu unaweza ukajisevia vitu vyako bana, nataka nijipakulie mziki.
Ah. Si ndio? Una kujipakulia mamiziki.
Mamiziki, mambalaga, manini.
Eh bana. Hata kuna hiyo mbaya kwenye shughuli mnaambiwa kuna kupakuliwa.
Matunda Mixer.
Ah, hiyo mbaya.
Ah, hiyo noma hiyo.
Hiyo sio nzuri.
Hiyo nayo ipo. Kivipi yani? Jose.
Hiyo sio nzuri kabisa hiyo.
Ah, kabisa.
Ndio. Eh bana, anaitwa Barry 47 Widi, tuko naye hapa, lakini pia guess what? Niko na Gachi B, tuko naye hapa washike zangu mahakama kuu ya burudani.
Oh, che. Mm.
Kesi imekuwa ngumu sana kiasi kwamba imebidi ifike mahakamani tuitatue.
Eh. Mm.
Gachi B yuko hapa. Mzee wangu, wewe ni producer au ni beatmaker?
Yeah. Mi ni producer man.
Kweli?
Yep.
Afu wewe kwenye mdundo wa taifa ulishiriki wewe.
Kabisa kabisa.
Asa ile midundo ya taifa ambayo mmetengeneza afu na sketi zile kuzipata zile inabidi wewe unanunua tena maproducer. Kwa nini mnawauzia sasa?
Hilo swala sasa la mamlaka husika.
Wewe si ndio ulitengeneza?
Mimi nilitengeneza mfano, yani nilipewa ile kit nikatengeneza beats ambazo zinaweza zikatengenezwa na hizo kits. Kwa hiyo niliwapa mifano ya beats ili raia wengine wasikilize, this is how they can use it.
Lakini hadi sasa hivi toka umezitengeneza na wewe ukiwa umeshiriki, sijawahi kusikia kopo lako hata moja ukiwa umetumia zile kiti.
Yeah. Yapo ya Kihindi huko. Nasafiri sana sasa hizi. Nakula sana mwewe kwa sababu Wahindi ndio wanaelewa zaidi.
Unapeleka kwenye magoma ya Kindi. Sasa si ungepiga za kibongo hapa hapa. Sasa Wahindi wanajuaje kama muziki wetu?
Tunauchukua tunaupeleka international, that's what I do.
Unapeleka international bongo hatuujui.
Bongo mtaujua kwa sababu pia mnachelewa, mnachagua sana sound. Sasa hizi mnataka sound imekimbia, kuna muda mnataka sound gani? Wakielewa huko tunaanzia huko huko.
Si ndio?
Yep.
Mwanao Baddest huyu hapa huyu, mwanao kabisa.
Alafu naye ni producer au ni mbona muulize
Yeah.
Si ndio?
ile swali lile, ni producer au ni
Naye litakuja. Kwa sababu nimeona wako wote wawili afu wamekaa hivi nimepata picha moja.
eh.
Kwa sababu ilianza kwa Gachi B
Mm.
Yeah.
wakanuniana na Rayvanny hawaongeleshani.
Okay.
Sasa hivi imekuja tena kwa Baddest wamenuniana na Rayvanny hawaongeleshani.
Hatujanuniana.
Watu wa Mbeya mna matatizo gani kwani?
No bana, hatujanuniana by the way, yes.
Kweli?
Yeah, labda Gachi iongelea kwake. Lakini kwa upande wetu, kwa upande wangu mimi ni issue tu ile iliyotokea bana, issue za sensema nini, lakini haimaanishi kwamba mziki ndio umeishia hapo.
Mm.
Yes,
Mko poa? Mmetafutana kwa sovu?
eti mko poa?
Wewe hapo.
Tuko yente. Tuko yente.
Wewe hapo mpo poa?
Yeah.
Na Vanny Boy mpo sawa?
Si hatujaitafutana tena.
Toka siku hiyo.
Yeah, sure.
Sasa hapo manake hayajaisha hayo.
Ba, inaweza kaa aliisha, lakini hivyo kila mtu anafanya mambo yake, si unajua?
Kwa sababu kiume inabidi tuhakikishe kwamba mimi na wewe tunakuwa tuko sawa.
Bwana, bie bie.
Inaweza kaa aliisha, lakini kila mtu yuko busy na mambo yake.
Sasa yaliishaje wakati hamjaongea?
Sasa kuisha mpaka tuongee, kuisha tufanye kazi.
Kwa wako kazi hamjafanya kwa hayajaisha.
Hatujafanya kazi, kwa hiyo tunaweza tukatoa mzigo afu na ukaona yameisha kulingana na kazi.
By the way, ni kama ulijisikiaga vibaya kusema kweli. Naweza nikasema sorry kwa sababu nimeenda kurudisha nyuma kidogo,
Mm.
Yeah.
lakini hadi ukaposti vile kwanza ulishtushwa na ulichokiona mbele yako, lakini pia ni kama hukupendezwa na ukajisi kwamba umechukuliwa poa kiasi kwamba yani kwamba kwa sababu anaingia konde ndio mimi natolewa vipi yani kwamba mimi nilikuwa siwezi kuvaa hivyo viatu vyenu wote.
Mm.
Kwanza ilikuwa sio kwamba anatolewa tu. Yaani ni ile kwamba ulikuwa una ripoti ya anayesema mwenye nyimbo ndo wewe ulikuwa hayupo kwenye nyimbo.
Eh bana.
Yaani ndio ilikuwa hivyo, yaani bana huyu mwenye nyimbo ndo simjui, ndo mtu ambaye simfahamu.
Hiyo hatari. Ah.
Kwa yaani sikujua kama yupo kwenye hii collab. Ndo nakuta ndo anatangaza siku hiyo kwamba nyimbo ni yake bana.
Si ndio? By the way uliposti nakumbuka wewe uliposti before ngoma haijatoka.
Ndo kichwa nishtua.
Ulijuaje kando hiyo?
Niliona title nikaanza kushtuka.
Sasa
Kona mbona haki zangu hizi?
Nikaona sensema pale dani, nikaona title. Na pia watu walishanitonya bana, mtu bana. Si unajua hizi nyimbo ukiwa sehemu mnashtuana au unamwambia mtu nataka nitoe project hii.
Kweli.
Kwa kuna mtu alishanishtua lakini sikumwamini bana kwamba bana ile sensema natoka alafu wewe haupo. Nikamwambia kivipi wakati hii ni project yangu mimi ambayo nimefanya na Zombe na hakuna msanii mwingine yote.
ila mimi naona alikuwa sawa kumind.
Kwa hiyo kumbe
Wewe imagine sasa hivi mtu alitia sauti tu, ana mind anasema verse yake, melody yake. Sasa hivi mtu nyimbo nzima.
mambo ya melody hayo. Eh bwana.
Ila mkwaju kumbe ulikuwa
Sasa huu ni ngoma kabisa. Hapo sasa huwezi amini
Yeah.
kumind kipindi kile.
hii situation yote ilikuwa inatokea.
Mm.
Leo ndo nimekuja kujua kwamba kumbe ngoma, shida ilikuwa sio kwamba wewe ulipewa collab, kumbe ngoma ilikuwa ya kwako.
Yaani unaona, yani Stukizi kafanya beat kanitumia like, bana beat hilo hapo. Bana umo tufanye kitu gani? Nimewaza kuna kitu cha kiumu. Si wote tu Rayvanny mimi Stukizi tunatoka sehemu moja Gachi. Akanambia tunataka tufanye kitu cha kiumu, like mimi ndo nikakifanya pale bana.
Sure.
Tukafanya kwa muda mrefu sana, ngoma ilikuwa na verse moja.
Ya kwako peke yako.
Ya kwangu peke yangu. Kwa hiyo mpaka ile siku inatoka nilikuwa sijaitafutwa wala kuambia kitu chochote. Yeah.
Kwa wewe ulikuwa hujajua kama Rayvanny kaweka verse?
Sijui yani mpaka siku ngoma inatoka.
Hii kesi na kwa ngumu tena.
Kesi ngumu.
Inabidi tutafute na watu kidogo atusaidie. Mbona kesi inakuwa kama ngumu? Umekuwa unafanya mwendelezo. Nimeona pia tumetoka kuongea na sisi hapa kutoka South Africa, amekuja kufanya media tour Bongo. Wewe wiki iliyopita umetoka kufanya media tour Kenya.
Yeah.
Wa Kenya wanaupenda sana mziki wa Bongo, na kwenye chat ambazo nimeona zimetoka za miezi iliyopita mara kadhaa hapa nimeona TZ ndo tunaongoza kichizi. Ukifika Kenya kuna kama project yao wanaendelezaga kule, wanasemaga bwana hawataki kuplay ngoma za Bongo. Ulivyoenda kaka, umezisikia ngoma za Bongo kweli?
Ah, kila street. Yaani sidhani kama wana play nyimbo zao sana kama wanazo play nyimbo zetu. Ya, wana play sana nyimbo zetu. Yaani kule kuna wasanii hawezi yani wanapendwa sana. Marioo, Mbosso, yani hao wanapigwa vibaya sana.
Bana.
Kwa hiyo yani muziki wetu wanaupenda. Ile kama sijui kwamba nini ile si unajua tu wako proud tu kusema, lakini wanaupenda muziki wetu. Yeah.
Muziki ni mgumu?
Muziki ni siwezi kusema ni mgumu, kwa sababu unajua muziki ni kitu kizuri. As long as unafanya kitu kizuri, sidhani kama inaweza ikawa ugumu. Naamini kwamba kazi nzuri ndio itakutambulisha vizuri. Kwa hiyo ukianza kuona muziki ni mgumu, ujue basi ni wewe tu inabidi uhakikishe kwamba kazi yako iko sawa. Kazi yako ikikaa sawa, sidhani kama kuna kitu kitakuwa kigumu.
Si ndio?
Yeah.
Era sasa hivi imekuwa ina vitu vingi sana, alafu vimerahisisha mambo. Unajua kuna Facebook, sijui kuna Instagram, kuna X, kuna YouTube, sijui kuna ma Spotify huko, sijui
Kuna TikTok nini nini
Yeah.
ma Apple ni ma, yani vitu vimekuwa shazi.
nini.
Lakini hii game ya sasa hivi ndio imekuwa ni ngumu sana ngoma yako kuiti Morogoro tu hapo. Yaani hapo Moro tu hapo wajue goma lako imekuwa ni kimbembe. Zamani brothers walikuwa na utaratibu wao, yani hakuna hizo mitandao, hakuna nini, lakini akiachia shipa Tanzania nzima linaruka.
Inafika.
Unajua zile. Sasa hivi mmekuwa mna hivyo vitu mko navyo yani, lakini imekuwa it's hard uje kushine, yani kuhiti huko, sijui unaenda Tabora huko watu wanasema bwana Kevi yule anapita. Unajua zile. Mitandao inadanganya au muziki, kile ambacho walikuwa wanakifanya zamani kupush hadi wanafika huko ambako brothers walikuwa wanafikaga kiurahisi, sasa hivi labda tuseme hizo mitikasi zimepungua.
Mimi ambacho naweza nikasema hapo, cha kwanza kabisa nadhani jinsi ya usambazaji wa nyimbo walivyokuwa wanafanya zamani na sasa hivi ni tofauti. Unajua zamani ilikuwa ni more analog, tofauti na sasa hivi imeenda kidigitali zaidi, ambapo kidigitali yani inaweza kukusaidia nyimbo yako sio kusikika Morogoro tu, yanapo ni duniani nzima. Umeona? Kwa zamani ilikuwa lazima unakuta wasanii wanapenda wanasafiri wanaenda sehemu kama hizo, sehemu hizo wanaenda kama group nini hivyo. Nadhani hata marehemu nani alikuwa marehemu Ruge alikuwa anafanya hizo sana hizo mishe hizo za kupeleka wasanii wapi hivyo. Kwa nadhani ilikuwa na push sana hiyo, na ndio maana wasanii wa zamani walikuwa wanapendwa sana kwenye street sana, kwa sababu walikuwa wana uwezo wa kusikika sana na wanapewa opportunity na watu wakubwa kwenye industry.
Sure.
Ni tofauti na sasa hivi. Yaani msanii sasa hivi anaweza tu akaamua kutoa nyimbo akasema okay, na promote nyimbo yangu, nalipia ads, nafanya nini na vitu kama hivyo. Which it's okay pia kama kwa njia ya kimodern pia.
Si ndio?
Yeah.
Bana.